Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe amezitaka asasi za kiraia zinazofanya kazi ya kusaidia ujenzi wa miundombinu mbalimbali wilayani humo ikiwemo vyoo mashuleni kuhakikisha wanazingatia kuwajengea wasichana sehemu maalum ya kujisafisha. Gondwe amesema hayo Septemba 27 kwenye ufunguzi wa mradi wa Menstrual for Her au usafi binafsi wa kike wenye lengo la kuboresha afya na kuongeza utu wa kijinsia, na kusema kuwa moja ya vitu ambavyo wadau wa asasi wanatakiwa kuzingatia ni kujenga vyoo bora kwa ajili ya wasichana.
Mtoto wa kike kupata haki yake, akienda kule ndani kujitengeneza, ajisikie yuko huru, ajisikie ana raha, ajisikie yeye ni mtoto ambaye serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inamjali. Sasa ramani yetu ile ina jinsi ambayo imewekwa. Kwa hiyo HDIF na Dorcas katika vile vyoo mnaenda kutengenezea, tafadhali tuzingatie ramani hiyo.
Mkurugenzi wa shirika la Dorcas Relief and Development Tanzania Lilian Urasa amesema zaidi ya watu 80,000 wakiwemo wanafunzi 2400 wanatarajiwa kupata huduma ya kupata taulo hizo katika kata 7 za wilaya ya Handeni.
Shule tunatarajia kuzifikia shule 25 ambazo ziko kwenye vijiji 25, na matarajio yetu ni kuwafikia watu 2400 ambao ni wanafunzi, lakini walengo kwa ujumla tunatarajia kufikia watu 80,000. Taulo hizi hatutazitoa tu kabla hatujatoa elimu. Elimu itatembea. Tutatengeneza pia clubs mashuleni ambazo pia clubs za wanafunzi zitakuwa zikitoa pia elimu kwa wanafunzi.
Akielezea malengo ya mradi huo, makamu kiongozi wa shirika la Human Development Innovation Fund Joseph Manirakiza, ambao ndio wafadhili wa mradi, amesema lengo kubwa ni kuhakikisha mtoto wa kike anaweza kwenda shule muda wote kwa kupatiwa taulo hizo kwa bei nafuu na mazingira salama, kwani hali hiyo itasaidia waweze kuhudhuria masomo bila wasiwasi.
Moja ya malengo ya mradi huu na moja ya sababu ambayo tulikubaliana na Dorcas ni kuja na ubunifu wa kuhakikisha kwamba hizi taulo ambazo zinahitajika zinapatikana kwa urahisi na kwa bei rafiki, vile vile na mazingira ya shule kuwa na choo bora na nini, ili vyote viwe vichangie katika kutengeneza mazingira salama kwa ajili ya mtoto wa kike kujifunza.
Mariam Mazengo, mmoja wa wanafunzi waliokuwepo kwenye uzinduzi huo, amesema kuwa kuna muda alikuwa anashindwa kwenda shule wakati akiwa hedhi, lakini pia kuna wakati mwingine anaogopa kusema kwa wazazi kuwa anahitaji pesa kwa ajili ya kununulia taulo, ila kwa mradi huo anaamini changamoto hiyo itakwisha.
Hapo unajisikia vibaya, alafu unajikuta muda mwingine labda siendi shule kwa sababu unaweza ukaenda shule alafu kwa bahati mbaya nini ukachafua sketi alafu ikawa sio poa. Nawasifu kwa sababu wanatusaidia kutokukaa shule na kufaulu sana kwenye mashule.
Katika uzinduzi wa ugawaji taulo za kike kwa wasichana katika halmashauri ya wilaya ya Handeni, ambapo katika kata 7 jumla ya vijiji 25 vitanufaika na mradi huu. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.